Well, mshtaki mpya wa rapa Sean John Combs aka P. Diddy aka Puff Daddy anadai alipokuwa na umri wa miaka 10 alipewa dawa za kulevya na kubakwa na rapa huyo mwaka 2005. Sasa kesi mpya iliyowasilishwa katika jimbo la NYC na mshtaka wa John Doe anadai kwamba katika msimu wa joto la mwaka 2005 alisafiri hadi NYS na wazazi wake kufanyiwa ukaguzi na P. Diddy. Kulingana na kesi hiyo, P. Diddy aliomba kukutana faragha na kijana huyo kabla ya kukutana na familia yake. Alipoulizwa ni kwa kiasi gani alitaka kuwa nyota, alijibu kwamba ningefanya chochote. Anadai kuwa kuna mtu wa timu ya P. Diddy ndipo alipompatia soda ambayo inaaminiwa kulikuwa kuna dawa za kulevya ndani yake. So hii ni kesi mpya sasa hivi ambayo inamkabili P. Diddy kwa kumbaka mtoto wa miaka 10. Of course huu umekuwa ni mfululizo wa kesi mbalimbali za unyanyasaji lakini pia za ubakaji wa mtu mzima Puff Daddy aka P. Diddy. So let's keep it wait and see, kwa sababu we all believe kwamba sio hizi tu na zitaendelea. As I told you, mpaka sasa hivi amekabiliwa na kesi mbalimbali za unyanyasaji wa kijinsia lakini pia na ubakaji, lakini pia usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya masuala mazima ya kingono. So what do you comment about that kuhusiana na hizi kesi ambazo zimekuwa zikimkabili P. Diddy right now? Niambie hapo sehemu ya comments. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz.